Ndugu yetu PASCAL, madaktari walisema hospitali iko India na wamepata hospitali bora, wamepata daktari bingwa na gharama zote nimepata fedha za kutosha kulipia kuanzia tiketi yake yeye PASCAL na mke wake, na ataondoka na daktari wa hapa Muhimbili, gharama ya malazi kwa muda wote atakao kuwepo India, gharama ya chakula, nauli na gharama ya matibabu. Nami nimetumika tu kama bomba linalotoa maji, lakini si mwenye maji. Lakini kitendo cha kukubali na kunivumilia kama mkuu wenu wa mkoa na kunisikia pale ninapohitaji mnisaidie, haya ndio matokeo yake. Ndugu yetu PASCAL, madaktari walisema hospitali iko India na wamefanya mawasiliano wenyewe, manake mkuu wa kitengo cha hapa kinachohusika na magonjwa ambayo ndugu yetu PASCAL ni sehemu ya ugonjwa ulikuwa unamsumbua, na wamepata hospitali bora, wamepata daktari bingwa na gharama zote nimepata fedha za kutosha kulipia kuanzia tiketi yake yeye PASCAL na mke wake, na ataondoka na daktari wa hapa Muhimbili, gharama ya malazi kwa muda wote atakao kuwepo India, gharama ya chakula, nauli na gharama ya matibabu. Kwa asante Mungu kwa wananchi ambao wanauelewa na upendo mkubwa kwa gusa wananchi wenzao. Na ningewaomba tu, maisha yetu haya sio marefu, tuishi kwa kupendana. Msaidie mwenzako unapoweza kumsaidia. Na wakati mwingine sio lazima kila mtu ajue, lakini fanya kumpa furaha mtu mmoja aliye na huzuni na Mungu atakubariki. Kwa kusema hayo, ninamtakia PASCAL safari njema, na kwa sababu PASCAL anaenda na mke wake, mimi kiongozi wao ni daktari wangu, sababu huyu ametoka serikalini. Hata kama pesa zikipotea nitambana mimi daktari, sio PASCAL tena. Mgonjwa atabaki kuhangaika na ugonjwa, lakini daktari atasimamia mambo yote yanayohusu matibabu, atawasiliana na madaktari wenzake, na yeye atapata nafasi ya kuona teknolojia ya wenzetu inavyokwenda vizuri zaidi.
Mnazidi kumwombea kiongozi wetu wa jiji la Dar es Salaam na hata Watanzania ambao mko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ninawashukuru sana kwa sababu mnaona jitihada za kiongozi wetu wa RC Makonda katika jiji letu anavyopigana na changamoto za kijamii kusaidia watu mbalimbali ambao hawajiwezi na wengine ambao wana changamoto kama za kwangu.
Funga mlango sasa hivi toa kwa bana. Bana, tunamtakia safari njema bana.
Asante sana.
Mungu aweze kutangulia.
Asante. Asante sana. Haya, asante sana.
Haya bana, shukrani sana.
Unaruhusiwa kufunga mlango?
Ngoja anaingia. Aingia mwenye nyumba bana.
Asante sana.
Shemeji. Msafiri salama. Asante sana. Shukrani. Asante sana. Mama asante. Amina amina.